Yes, sakata la mchezaji Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga kuuzwa linazidi kuchukua sura mpya na mashabiki wakiwa wanasubiria kwa hamu kusikia hatma ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana magoli mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League inaishia wapi sasa? Siku ya jana bwana, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga aliweza kufunguka kinaga ubaga ni nini kinachoendelea katika klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na ripoti za kufikiwa na ofa kadhaa ambazo zimefanya mashabiki waanze kufuatilia kwa ukaribu kama viongozi wataweza kumruhusu Clement Mzize ama la. Sasa Ally Kamwe jana amefunguka na kusema kwamba ofa zinazidi kumiminika na ofa zimekuwa ni nyingi sana. Kama viongozi ambao wana hekima na busara wanafahamu kwamba mpira umekuwa ni maisha ya mtu na hawako tayari kuona wanadidimiza maisha ya mtu kutokana na thamani yake ama pengine kumng'ang'ania kutokana na ubora wake, ila wanaweza kuruhusu pale ambapo wanahisi ataweza kuendeleza taaluma yake ama talanta yake vizuri, lakini pia wataweza kupata mafanikio ambayo anayahitaji, si kwa leo tu bali ya kila siku. Sasa Ally Kamwe pia ameweza kusema kwamba wamepokea ofa kadhaa ikiwemo ofa ya Al Ittihad kutoka kule Libya. Ni ofa nono kabisa ambayo anasema endapo Young Africans watakubaliana na hilo ama kumuuza mchezaji huyo kwa Al Ittihad, basi pesa zake zinaweza kujenga uwanja na zikabaki. Hiyo ni Al Ittihad, lakini pia ameweza kusema kuna ofa nyingine ambazo tayari zingine zilishasikika kama za kutoka kwa Morocco kule, Wydad Casablanca walikuwa wanamhitaji pia, RS Berkane wamekuwa wakimhitaji pia, lakini kuna ofa tayari zimekuja kutoka Ulaya. Sasa kama unakumbuka vizuri, pia moja ya wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Uturuki aliweza kueleza kwamba viongozi wake wamekuwa wakimuuliza mara kwa mara kuhusiana na Clement Mzize. Tujifahamu vyema kama ni ofa kutoka Uturuki ama pengine ni nchi zingine, lakini Ally Kamwe amesema viongozi wako katika mazungumzo na mchezaji mwenyewe ili kuweza kutoa mustakabali mpana wa nini wakifanya kama viongozi ili kiweze kumsaidia kesho na kesho kutwa, asije kulaumu kwa nini aliichezea Yanga na pengine akahisi walimbania. So amesema kama mambo yatakwenda vizuri ama makubaliano yatafanyika vyema, basi mwisho wa msimu huu Clement Mzize atauzwa rasmi na kila mtu atafahamu ni wapi ambako anaelekea Clement Mzize, lakini kwa sasa hawawezi kusema ni timu gani hasa ambayo wameipa kipaumbele, na bado mazungumzo yanaendelea kati ya viongozi na mchezaji mwenyewe ili kuweza kutoa taswira ama picha halisi ya wapi anahitaji kuelekea, ili ikifika muda wa kumuuza basi waweze kumuuza na kutokuwa na kinyongo na maamuzi yake. So ni hayo tu ambayo Ally Kamwe ameweza kuieleza. Usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment.